Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia, ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Wakina mama wa dini ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu wametakiwa kutambua umuhimu wa elimu ya afya ya uzazi ili kuweza kuepukana na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza pindi mwanamke anapojifungua. Hayo yamesemwa na Dr. Amina kutoka katika hospitali ya rufaa ya Bugando katika kituo cha afya cha Kiseke ambacho bado kinaendelea kujengwa, katika semina fupi ambayo ilishirikisha wakina mama pekee ili kuweza kupewa elimu ya afya ya uzazi na kuendelea kujikinga na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza pindi mwanamama anapojifungua. Dr. Amina amesema kuwa kuna baadhi ya kina mama wamekuwa na changamoto nyingi ambapo wanashindwa kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wataalamu wa afya, hivyo wanapopata fursa ya kutembelewa na wataalamu wa afya waweze kuuliza maswali yote ambayo wanayo, lakini pia waweze kusikiliza kile ambacho kinazungumzwa ili kuweza kutambua ni nini cha kufanya pindi wanapojifungua.
Miongoni mwa labda nitakachoongea kinaweza kikawanusuru baadhi yenu, lakini pia kikawasaidia wengine. Huenda kama alivyosema Sheikh hapa, wasiweze kupata ambacho wangeweza kupata mbele ya safari au katika maisha ambayo tunaishi. Lakini pia nashukuru pia kwa kuja, kwa sababu mmeacha shughuli zenu, na tunajua tena wamama wana mambo mengi, muda kama huu ni muda wa kupika, si ndio? Yeah. Kwa hiyo mimi nadhani nitatumia muda mfupi sana, yani sidhani kama hata tutazidi zaidi ya lisali moja au mawili. Ni kitu cha muda mfupi, lakini ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Na kuna watu wanatafuta hiki ambacho hawawezi kupata. Ili ukipate maanake unahitaji ukilipie, si ndio? Ili mtu akwambie haya, maanake unatakiwa uje ulipe consultation ya shilingi 30,000 ndio uweze kupata hichi ambacho labda naweza nikakupa leo. Lakini pia watu wako busy na haya maisha, hawana muda wa kuongea na watu. Na mnaweza mkawa mashahidi, ukifika hospitali kwa mfano una shida yako 1 2 3 umeongea, sana sana utaenda kufanya vipimo, lakini mtu akipata muda wa kuongea na wewe, akatumia muda wake mrefu, ukapata muda wa kuuliza maswali, ukapata yani ni wachache sana. Kwa hiyo mimi sidhani kama nina mengi sana ya kuongea.
Inshallah.
Nadhani nifanye ambacho kimenileta, lakini nikanushe kwa maana ya kwamba nyinyi wenzetu wa upande wa pili kwamba haiwahusu, nadhani inawahusu. Darasa hili sio la wanawake tu. Yaani tungependa pia wababa waelewe hichi kitu.
Tutawaita siku nyingine,
Ehe. Kwa hiyo siku nyingine tukiweza kukutana, nadhani tungependa pia wababa wawepo.
watakuwa baba watupu.
Bado tunaweza tukawatenganisha baba kakaa huko, mama kakaa huko.
Inshallah.
Au pia kama wakitaka wababa peke yao, wanaweza wakaelimishwa wao peke yao. Lakini ni muhimu kwenye familia kwa sababu baba ndio kichwa cha familia, si ndio? Wakati mwingine hata unapohitaji kwenda kupata kufanyiwa uchunguzi au kwenda kupimwa na nini, si unahitaji uombe ruhusa. Kwa baba asipoelewa hili swala, asipojua umuhimu wa hichi kitu, inaweza ikawa changamoto kidogo. Lakini wakati mwingine unapokuwa na hizo changamoto, ili aweze kukusupport lazima awe anajua vizuri. Kwa sababu hata wao pia wanawake, wana wazazi, wana dada, si ndio? Kwa hiyo wanapaswa pia kuelewa hichi kitu. Kwa hiyo hakimuhusu mama peke yake. Ni muhimu mama akaelewa, baba pia akaelewa.
Kwa upande wake, Shekhe wa kata ya Kiseke, Shekhe Hassan Mchondo, amesema kuwa ujio wa Daktari Amina katika zahanati hiyo ambayo wanaendelea kuijenga ni ujio mzuri sana, kwani wanamama wa dini ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu watapata elimu nzuri kuhusiana na afya ya uzazi ili waweze kutambua nini maana ya uzazi na lakini pia waweze kujua na kujikinga na madhara mbalimbali ambayo yanaweza kujitokeza pindi wanapokuwa wanajifungua. Amesema kuwa pia kwa juhudi za Shekhe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Musa Kabeke, ambazo zinaendelea katika masuala mazima ya ujenzi wa vituo vya afya kwa mkoa wa Mwanza, amewataka Waislamu pamoja na viongozi wa dini kwa ujumla kuendelea kumuunga mkono Sheikh wa mkoa wa Mwanza ili kuweza kuhakikisha zoezi hilo la ujenzi wa vituo vya afya linakamilika kwa wakati na wanaondokana na changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa zinajitokeza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu ambao mnaoniona, mimi ni shekhe wa kata ya Kiseke, mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza. Hapa leo tupo katika kituo hichi cha afya tukimsapoti shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Musa Kabeke, kwa sababu shekhe anapoonyesha ule uweledi wa kutengeneza vituo vya afya, tafsiri yake hatutaki kusubiri shekhe atuagize tufanye nini. Tunaona kwamba hichi kituo kabla hakijaisha lazima tuhamasishe watu Ili wakijue mapema, ili kitakapokwisha watu wasianze kuhoji. Kwa hiyo leo tumekuja kumleta daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama kutoka Bugando, ambao tumemkutanisha na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa maana leo anakuja kutoa elimu ya uzazi, afya ya uzazi, kwa maana ya kwamba ili jamii yetu hii iweze kuelimika na jambo hili, kwa sababu linaonekana limekuwa ni janga ambalo limekuwa ni kubwa. Kwa hiyo hii yote ni juhudi ya kuonyesha kwamba kauli ya Mufti kwamba badilika jitambue, badilika acha mazoea, kwa maana ya kwamba tayari shekhe akizungumza jambo na wewe unatakiwa ufanyie jambo. Kwa malengo kubwa ya kuleta elimu hii hapa katika kituo cha afya ni pamoja na kuhamasisha watu wakijue, lakini kitakapokwisha watu wengi watakuwa wamekwisha jua, hawatuanza tena kuuliza kwamba kituo cha afya kiko wapi, kwa sababu tayari watakuwa wamekwisha hudhuria. Na tunakusudia kuleta pia na elimu nyingi katika eneo hili ili kuweza kusapoti serikali yetu, lakini kumuunga mkono shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza.
Langu jina mimi ni Hudihudi. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu zaidi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.